Huu mkataba au makubaliano haya ambayo wanaingia leo wahakikishe kwamba yanaanza kutekelezwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu makubaliano haya ambayo yanalenga kuisaidia TMRC na the whole microfinance and refinancing of housing mortgage ni kwamba yana faida kubwa sana kwa Watanzania, hasa wale watu wa sehemu ya chini sana, kwa sababu ukiangalia kwenye package ya mkataba au makubaliano haya ni kwamba Habitat for Humanity wanakwenda kutoa msaada mkubwa sana kwenye kufanya researches, kujua mahitaji ya Watanzania yakoje, lakini kujua aina za nyumba zinazohitajika kwa Watanzania, lakini kujua ni idadi gani ambayo inatakiwa. Kwa sasa hivi tulipo hapa tuna almost karibu watu milioni 3 ambao wanakadiriwa kwamba hawana nyumba zilizo bora. Kupitia mpango huu, maana yake malengo makubwa hayo yanaenda kufikiwa. Tuna utaratibu wa kufanya kitu kinachoitwa digital mapping ya Tanzania. Digital mapping ambayo hiyo inafanyika sanjari na huu mpango wa sensa ambayo inakwenda kufanyika tarehe 23, ambayo ndani yake kuna dodoso linazungumzia nyumba, lakini pia mpango huu unakwenda sambamba kabisa na initiative ambayo imeanzishwa ya kuhakikisha kwamba watu wa hali ya chini tunaweza kuwatambua katika hali zao zote. Na huu mpango wa sensa ndani yake iko package ambayo inakwenda kuangalia mazingira wanaoishi wa Tanzania, ambao tunakwenda kuangalia mpaka nyumba walizonazo. Hata kama mtu kwa mfano ana kiwanja tunakwenda kukiangalia. Kama mtu ameanzisha msingi nao tunauangalia. Sasa ukichukua initiative hiyo, ukichukua na initiative hii ambayo inafanywa na TMRC, manake ni kwamba unaona Tanzania ya kesho inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu wale watu wa kima cha chini kabisa au wanaishi katika mazingira magumu sana kwa upande wa housing wanakwenda kuwa covered katika maana kubwa hiyo ya kuhakikisha kwamba mazingira mazuri yanajengwa kwa maisha yao ya Watanzania. Kwa hiyo kwangu mimi la msingi zaidi ambayo nimesisitiza ni kuendelea kuhimiza sana mashirikiano haya, lakini pia kueleza commitment ya serikali katika kusupport initiative kama hizi. Na sisi kama Wizara ya Ardhi ambao tumepewa majukumu ya kusimamia nyumba na maendeleo ya makazi, hili ni moja ya kitu ambacho tunakisimamia na tutahakikisha kwamba kinafanikiwa katika level kubwa ili kuweza kuendelea kuwasaidia Watanzania. Asante.
Kusaini mkataba kati ya TMRC na Habitat, mkataba ambao unapelekea kuanzisha mashirikiano ambayo yanalenga kuimarisha mustakabali wa makazi Tanzania. Na utaratibu huo tuliouweka ambao tumesaini leo, TMRC itashirikiana na Habitat kuangalia specifically segment ya soko la nyumba la kima cha chini ambacho mpaka sasa hivi hakijaweza kufikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo ndio target kubwa ambayo Habitat ni wataalamu. Habitat ni institution ya kimataifa ambayo imeoperate kwa miaka mingi na ina utaalamu sana wa kudeal na situation kama hizo. Kwa hiyo tunafarijika kwamba tuna partner ambaye kwa kweli ataweza kutusaidia tuangalie jinsi gani kwa kiasi kikubwa tunaweza tuka-address hiyo issue. Tumekuwa kwenye soko kwa muda, tumeplay significant role kwenye mortgage lending kwa ujumla, lakini bado kuna segment ya soko ambayo ni ya kima cha chini in terms of income ambayo inabidi tutafute innovative products za kuweza kuwafikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitafanyika ni Habitat watasponsor study ambayo itaangalia mahitaji ya Tanzania, kwa sababu wana operate dunia nzima, mahitaji yanatofautiana kutoka nchi mpaka nchi.
Tunahakikisha kila mwananchi ako na uwezo wa kupata makazi bora, makazi stahiki, kwani kama tunavyojua kama needs, nasema mojawapo ni kupata makazi, kwani nani asiyehitaji makazi mazuri? Na ndio maana sasa, na wakati mwingine tunasema Utajua nchi nzuri ukitazama jinsi inavyowashughulikia wasiojiweza. Na leo hii lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaangazia wale ambao wako na mapato ya chini ili na wao pia waweze kujengewa mazingira wezeshi ya kupata makazi stahiki. Na ndio maana tuko hapa na ninashukuru sana.